Wenye vipara tuchekeshe hata siku moja.
Odi Star Dumbaya.
Majirani wa hapa hata siwaelewi tena, nimeshindwa. Ukiondoka tu kidogo basi wanaanika nguo zao. Mimi mwenyewe hata kama nikitaka kufua siwezi nikafua. Ujirani gani huu? Mbona hawaweki kamba? Kwani kamba inauzwa shingapi?
Bi mkubwa, bi mkubwa, Mama Gile huyo. Yaani mjukuu wake kazaliwa juzi tu, anamnunulia mipensi mikubwa kama hiyo, itamchubua hiyo, ndo akaja kuanika hapo hizo nguo hizo. Usichokijua.
Huyo Mama Gile, huyo Mama Gile huyo, huyo minguo yake siku atakuja kuikuta mimi nishaitupia chini au nimechoma moto. Anashindwa kununua kamba, eh? Anashindwa kununua kamba. Sasa leo ndio mwisho, naipiga moto nguo zake.
Aya Ashura, Ashura Kiuno.
Wewe tabia yako hiyo. Wewe kazi yako ukitoka huko mlangoni, ukitoka huko mlangoni, na wakati wewe mja mzito hujui vibaya, eh? Alafu unamnunia nani? Kuna nini huko ulikotoka mpaka hapo nafika umevimba? Kuna nini?
Yaani mama, huwezi kuamini. Uko kliniki nilipoenda tangu asubuhi sijapata huduma. Wanaingia tu watu wenye waume zao. Mimi nikitaka kuingia wananiambia nisubirie. Yaani mpaka niwe na mwanaume wangu.
Hilo mwanangu ndio kawaida. Sio umekufanyia wewe tu. Hapana, siku hizi ndio wamejiwekea. Unaenda na mmeo, kama una kiposongo na kiposongo chako, munaenda kupima wote.
Sasa mimi mume wangu nampataje? Si amesafiri huko mpaka leo hajarudi.
Basi haina shida, kaka yako yupo.
Nini? Aende na nani?
Si wewe unaenda kumsaidia dada yako.
Bi mkubwa huko unavuka mipaka huko. Asa ende na mimi hiyo mimba kipindi unapeana na bwana yake mimi nilikuwepo. Sikunihusisha katika vitu ambavyo sipo. Sitaki.
Usifanye hivyo mwanangu. Wewe unaenda pale unafanyaje? Unachukua peni na madaftari. Sasa wewe unajaza yale majina ya shemeji yako. Kuna tatizo gani?
Hata kama mimi hainihusu. Asa hayo mambo mimi nienda nikaandikisha jina la shemeji yangu, umesikia wapi bi mkubwa? Mbona unavuka mipaka kama hivyo eh? Alafu mtoto wenyewe ujeuri jeuri mwangana anavyovimbisha vimbisha mashavu anavyonifanya mdomo hivi. Alafu eti niende huko eti nikamsaidia, amsaidie nani? Aibu ataona yeye. We, sio kichwa ududu mimi niende huko. We, umesikia wapi kwanza? Umesikia wapi? Apambane na hali yake.
Kwa hiyo unasema ya kuhusu, hautaki? Nipe hela yangu. Nipe hela yangu.
Bi mkubwa, acha mimi nikakate gogo chooni. Umoto mtawasha wenyewe.
Jamani, mimi sielewi. Hapa kitu kidogo ni hela yangu, anaenda kukata gogo. Ukitaja neno la hela lazima aende akakate gogo. Kwani imekuwaje?
Shakira, Mwenyezi Mungu alimuumba Adam na akamuumba mwanamke ambaye ni Hawa. Lengo lake kubwa waje kuwa pamoja, washirikiane kwa kila kitu hapa duniani. Lakini sasa aliwaambia wafate sheria ya dini ili waepukane na zinaa. Sasa wewe Shakira, mtoto wa dada yangu, kipenzi changu, mtu anataka kukuoa unakataa. Mjombangu Shakira, nakuomba kubali uolewe. Nakuomba mimi mjomba wako, nakuomba uolewe na yule mwanamme.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto.
Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura Kiuno.
Kaka, yani huwezi kuamini. Yaani ile dawa ulionipa bado naitumia, lakini nashangaa bado napata maumivu. Yaani tumbo linanisumbua, linanikata vibaya mno hasa usiku. Alafu sitoshe mpaka muda huu bado natokwa na damu.
Hiyo kweli tatizo. Lakini mbona mimi watu huwa nawapa dawa zinawasaidia, dawa za kutoa mimba, dawa za kusafisha tumbo zinawasaidia. Wewe unasema mpaka leo tumbo bado linauma, damu zinatoka, shida itakuwa nini sasa hapo? Lakini ngoja.
Safi. Part 2. Maana yake ile picha bado linaendelea. Wa jamangu. Hivi wewe usichokielewa nini haswa? Nimewakanya kwa wema tu kwa mara ya kwanza, sijataka kufanya kitu chochote kibaya. Lakini bado mwanangu unanifuatilia. Wewe usichokijua ni nini huyu mke wangu? Unawezaje kusimama naye njiani sehemu kama hapa watu wanapita, mimi wananifikiriaje? Kwamba mimi sijiwezi sasa, si ndio?
Ah, hapo hapo nitakuwa nimeelewa. Shangazi atakuwa na cheat eti. Au wewe mjomba unakibamia.
Wewe tulia wewe. Wewe mtoto mdogo usiharakie mambo. Hujavunja ungo bado wewe. Unataka kuharakia kwenda kuchezwa ngomani? Kausha au nikutie kwenzo upoteze kumbukumbu hapa sasa hizi. Wewe anko sikiliza. Hapa leo iwe isiwe na ngoka na pua lako kwa babake.
Wewe vipi babu wewe? Mbona unanifuatilia sana wewe? Shida nini kwani? Nani anatembea na mke wako sasa hapa?
Wewe. Hivi unakumbuka nani nimekwambia nini ha? Unakwenda kununua unga uendi?
Sasa bi mkubwa, masuala ya kununua unga si unaenda hata wewe hapo. Mimi nisubiri mara moja naenda hapo kijiweni kwa washikaji wangu hapo, kuna mchongo tunaenda kuupiga. Narudi chapu tu.
Kwa hiyo washikaji wako na unga bora nini? Sasa nakwambia hivi, ukihakikisha ni michongo chizangu nimeenda kununua unga au lambi. Sawa? Jifanye chizi na washikaji zako hao. Wewe nenda, alafu nikuonyeshe kazi.
Aha! Au sio unajifungia gati? Udaradaki ushawasha moto nishapaje nyumbani kwako lazima nije nikiwasha hapa. Unaleta ujinga?
Wewe bwana, mbona unafanya hivyo lakini mume wangu mbona unapenda kunidhalilisha lakini?
Wewe mwanamke, nisikilize. Kama sio mimi au nyinyi, mmoja wetu ataenda jela kwa babake. Ah, twende nyumbani kwenu huko.
Sitaki.
Twende huko bwana. Wewe hii kesi kubwa nitakubamanda.
Uswahilini kuna vituko ae, tazame yule mama na watoto.
Nitakubamanda nakwambia. Nendeni.
Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura Kiuno.
Mwalimu, shikamoo.
Sina shida na shikamoo yako. Ungeona shikamoo ni muhimu, ungekuja shule unipe shikamoo ndani ya darasa, sio hapa kwenu. Mama, habari?
Salama, karibu.
Asante. Wewe nilikwambiaje wewe mama? We jana si nilikuachia maagizo vizuri nikakwambia mwanao namtaka leo aje shule? Kwa hiyo mtu anapoamua kutumia busara, wewe unaona busara yake ni kama udhaifu, si ndio? Si nilikwambia huyu mtoto anatakiwa aje shule leo? Unataka mimi shule yangu kila siku hiyo inaonekana ni dhaifu kwa sababu inaongoza kwa wanafunzi kwa watoro shuleni? Na kazi nyingi za kufanya. Huu muda niliopoteza nitakiwa niwe darasani na wafundisha watoto na wasimamia walimu. Natakiwa nijaze PEPMIS, ESS na PREM. Unazijua hizo wewe? Sasa nakwambia mtoto aje shule umekaa naye mpaka sasa hivi saa 4, maana yake nini?
Mwalimu, mimi naomba tu ruksa, nitakuja kesho.
Wewe na meno yako wewe kama foleni ya madumu. Nakwambia hivi, wewe leo shule unaenda.
Mama basi niombe kwa mwalimu, mimi nitaenda kesho.
Wewe mtoto na kuheshimu. Usinitamanishe nifanye kitu ambacho hujawahi kukiona katika maisha yako. Watu wengine huwa unauliza na makabila, umeelewa? Sasa hapa nakubeba hivi hivi ulivyo, ubadilishi chochote na kuchukua na kupeleka shule. Umeelewa?
Na utapopinga na kupiga fimbo za mkunjo. Umenielewa? Hivi hivi ulivyo tunaenda shule. Sitaki shule yangu iwe na sifa mbaya. Shule iongoze kwa utoro, ulisikia wapi? Ah, tuondoke.
Mama ni
wewe naongea na wewe, usinitamanishe nimekwambia. Mama tutawasiliana. Sawa?
Mwambie nini? Bora avokubeba. Mtoto usika kitu gani?
Lolo niachie.
Sikuachii.
Lolo niachie.
Sikuachii, nimekwambia nifanye chochote unajua kufanya, sikuachii hapa.
Kwanza umesikia wapi mtu anadaiwa kama hivyo Lolo bi mkubwa? Mimi nitamzingua ujue huyu.
We, nipige, yani ukitaka nikuachie hapa, ukubali twende kliniki wote ama unipe hela yangu. La sivyo sikuachii hapa.
We Lolo, ujisikitikie wala ujionee huruma. Huyo kaka yako mwenyewe unamjua, akikupiga tumboni kukiua hicho kijusi chako. Eh?
Mimi nitampiga.
Piga kusindika makofi.
Nipige makofi afu wewe nitachokuonyesha.
Ala, unakwepa. Unakwepa. Unageuza upendo kwa mumeo.
Unasemaje? Unasemaje?
We baba samani. Tena tafadhali. Mwanangu usinipigie wakati naona mimi mwenyewe. Sawa? Sikumuokota huyo.
Mama sikiliza bana. Mimi hapa nakuja kwa mara ya pili kuleta kesi ya aina hii moja. Huyu mwanamke mimi uko tuendako atakuja kunishinda. Analeta tabia za kijinga za uasherati. Shahidi ni shemeji yangu, hiyo siku nimekuja hapa au kuwepo. Nikamuelezea shida yangu na ni shahidi. Kwanza uko wapi ili atoe ushahidi hapa?
Mimi hapa.
Mama, naomba unitafutie shehe ili aweze kuja kunipigia dua hapa nyumbani kwangu. Maana kuna vitu ambavyo sivielewi kabisa mama yangu. Kwa hiyo naomba unitafutie shehe. Ukimpata tu mpe namba yangu moja kwa moja, mwambie anitafute.
Wewe, kwa nini unapenda kujiamulia mambo? Kwa hiyo unataka umlete mshehe kwa ajili ya kuomba dua, si ndio? Tulipanga ndani, nikakwambia mimi ndio mwenye ruksa ya kumleta huyu mshehe wa kumleta huyu mtu yeyote kuomba dua na sio wewe. Hiyo ndio umetoa wapi? Mimi ni mume wako, lazima unisikize mimi, lazima utii amri nitakayotoa mimi, na sio hivi. Hii sio sheria hii. Na kingine, hii sio ombi, ni amri na kushirikisha tu kwa sababu ni mke wangu wa ndoa. Naongeza mke wa pili.
Unataka kuoa?
Eh.
Shubira, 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 shubira. Ushaisikia bwege mtozeni kwenye mapenzi ndo mimi hapa.
Shemeji, na nyinyi mna ugomvi?
Ah, wewe acha tu, kwani nyinyi huko kuna nini huko?
Sikiliza mlamu na mama mkwe. Hii kesi mimi wache niiweke bayana. Huyu hapa mwanamke kashaanza umalaya. Mara ya kwanza nimemfuma na mwanaume. Leo tena mwanaume huyo huyo nimemfuma naye. Hali ya kuwa nimeshawakanya. Mimi nikajua hapa kipengele ni sura, kwa sababu yule namjua ana sura nzuri kuniliko mimi. Kipengele ni mimi sina sura nzuri tajiri. Haya, nikaamua kuboresha. Niachie kwanza. Nikaamua kuboresha mama, nikaenda kununua vitu hivi hapa. Mawani, ili mradi nikivaa kama hivi nionekane handsome, lakini bado ananicheat na mwanaume. Hii iko sawa mama?
Wewe mlamu, huyo mwanaume ukoje? Mfupi mfupi mweusi hivi ana kitambi kama cha kilibatumbo au?
Ah, yule mwanaume yuko ana kidogo kapanuka panuka hivi. Alafu ni mweupe. Handsome, yani kiufupi ni handsome kuniliko mimi. Nasisitiza hapo. Handsome kuniliko mimi.
Bi mkubwa, mimi nakwambiaga huyu mtoto siku hizi analeta mambo ya kijinga, ndio maana jana mimi nikataka kumtia mikofi. Hivyo wafikiria bi mkubwa, wewe mambo ya kufanya huyo kweli mke wa mtu? Yaani mambo kama haya angefanya kama huyu njiti Lolo, yaani tusingeshangaa kwa sababu hizo tabia za kukudua kwenye mijumba ilikuwa tabia zake tangu zamani. Yaani afadhali alipopata mimba kidogo imemtuliza. Kweli wa kufanya vitu kama hivyo, uone kama unadhalilisha familia.
Wewe mwanangu Latifa, kweli anakufumania nani mumeo? Ushaanza usharati eh?
Bi mkubwa uso kumchekea, angalia mishafu yake ile. Buju buju buju.
Hiyo jina la Buju sitaki. Nitakuzingua sasa hivi nyenzi ugomvi kwako.
Kuda dadaki kikao.
Ha? Wanaenda
Mnanitenga? Anitenge, lakini hakikisheni hicho kikao chenu kiwe upande wangu mimi. Wala wenu mnisaliti.
Alafu mwenye kikao chake kakaa kule pembeni, mwangalie mishafu kaivimbisha. Yaani makalio buju, mishafu buju, kichogo buju, hebu njoo huku.
Mjinga mkubwa. Sasa sikiliza, huyu hataki kujitetea wala nini huku dadadeki. Yaani hapa atupeleke hadi kwa huyo mwanaume ili mradi tu tukasuluhisha hili jambo.
Hamna cha kuchelewesha, tuondoke.
Ila mama msiende kufanya ugomvi.
Ah, tuwezi kwenda kufanya ugomvi, tumekula kiapo hapa.
Wewe unakuja hapa kwenye kikao kinakuhusu?
Haya maharage nyumbani yanaungua.
Wewe unakwenda wapi? Ushajua tatizo lako, atulie hapo.
Tuendelee na kikao chetu. Unamwona mjinga huyu asijitetee kitu. Yaani sisi anatakiwa hapa atupeleke hadi kwa huyo mwanaume tukaeke sawa ya mambo. Twende.
Twende.
Tulia, wewe shule utaenda. Nyinyi msipo kitu ambacho muelewi, hamjui kama walimu wauni kama nyinyi. Nitamisi kesho utakuja kesho unanipangia. Mimi nimekwambia shule utaenda. Shule yangu inachafuka kwa watu kisa mimi nimesoma kijana mtoto we nani blaza nikamatie leo anatoroka chap. Blaza mbona unamkwepa? Sasa blaza vipi nakwambia mtu nikamatie unashindwa kumkamata rafiki yangu mimi kijana mwenzio.
Sasa namkamata vipi? Kama nataka kumzuru mimi nitajuaje? Kwa vipi nimkamate sasa?
We vipi we mtu mzima akikwambia mkamate mkamate. Wewe unashindwa kuelewa kwa nini nasema nimkamate? Mimi ni mzuru yule. Samani. Haya matatizo naona ni kukutana bila kutambulishana kwa cheo. Mimi ni mwalimu mkuu naitwa Gervas Rugoshola, ukipenda unaweza kuniita Gervas Kakaji. Yule ni mwanafunzi wangu mimi. Hajaja shule ana miaka hii. Shule yangu ndio inaongoza kuwa na watoro sugu, wanafunzi wafiki shule. Kwa hiyo napita nyumba kwa nyumba kukamata wanafunzi watoro. Yule nimemkamata nampeleka shule. Ndio maana nilipokuambia umkamate nilikuwa na maana yangu kaka.
Kwa sababu mimi ningetamani kama mwalimu, sababu hapo usoni una ubao na chaki, si ndio?
Wewe una shida moja. Hii shida kuto kutembea na vitambulisho ndio maana mnaonekana sisi na nyinyi tunaonekana tunafanana. Na wewe kabisa hapa kwa haraka haraka naona elimu yako huna. Wewe is a teacher is dead. Huna elimu yoyote.
Unasemaje?
Wewe huna elimu ndio maana umeshindwa kumkamatia yule. Unashindwa kusupport watoto wasiosoma waende shule.
Ah, mimi sina elimu. Blaza, yani bora unitukane tu si lolote, lakini usiniambie mimi sina elimu. Kuna mwenzako nilimpiga konzi hapo, akawa na gadagaa bure bure. Sasa kaka, naomba nikwambie kitu kimoja. Naomba utengue kauli, nitakupiga ujue. Sio mara vizuri? Hii nchi inapoelekea, lazima uwe na elimu ndio uwe na maisha mazuri. Kwa hiyo naomba utengue kauli.
Basi acha hapo ni
tuheshimiane bwana. Sisi tumeona vizuri blaza. Na kuheshimu. Tengua kauli.
Acha mimi sasa nikapambane na mambo yake. Wewe basi samahani.
Mbona kila mtu mjinga mjinga tu hapa katika mji? Siko ndani, kwa ndani.
Hey, mama, tulia, lala chini, lala chini, lala chini kwa dada. Wewe ukinyanyuka na kupiga dogo. Weka begi hapo haraka haraka tuibe. Shika, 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 pakia, pakia.
Yala Mungu wangu, tumevamiwa na majambazi jamani. Hii hapa dukani leo majambazi.
Shika.
Basi bwana. Walofanani wewe kuwa jambazi. Mtoto mzuri. Sasa nikuibie siri. Hapa kwa mcha Mungu, hiyo laptop uliyoishika bei yake rahisi tu ni 250,000. Sasa kwa nini unaiba? Eh? Unajivunjia hadhi. Fanya vitu basi.
Wewe bibi mjinga nini? Unaona 250,000 ndogo?
Mama, nieleweshe vizuri, unasemaje?
Sasa nisikilize. Hapa ndo kwa Mcha Mungu kompyuta. Tunapatikana Kariakoo, mtaa wa Likoma na Grey. Karibu na kanisa la KKT. Sio laptop tu, mpaka desktop inapatikana. SSD, HDD, external. Unapata kwa bei nafuu. Changamkia tenda tena popote unapopeleka, kwenye deblali, kwenye mashirika yote, hiyo nakwambia nafuu, bei nafuu tu, unachangamka. Sikiliza nikwambie, Hansi Boy, mtoto mzuri, wewe ufanani kuwa jambazi, wewe ununue mtoto bado damu inachemka, alikushindi wewe 250,000. Kwa hiyo twende nikakuonyeshe laptop iliyokuwa mzuri bora kwako. Kamuibie babako, unaweza kutuibia sisi? Polisi, mcha Mungu tumevamiwa na
Kristi, kwa nini unapenda kujiamulia mambo kama mwanamke? Nimekusikia na nimekuona unamsema mke wako ukimwambia anajiamulia mambo, na hata mimi ninavyokuona wewe unajiamulia mambo kama yeye. Kwa nini hujanishirikisha na kwa nini hujaniambia chochote kile juu ya hilo jambo ambalo umemweleza mke wako? Kana kwamba unataka kupita nje ya mpango wangu au unataka tena kurudia usaliti? Bakilisti, kwa nini hujaniambia kama unataka kuongeza mke wa pili?
Shati, nimeoa mke wangu, wewe ndo unamtumia. Sijawahi kumtumia hata siku moja, na nimekuwa nikimpa sababu ambazo hamna kichwa wala miguu. Nimeenda huku, nimetokea huku, lakini hazina maana yoyote hizo sababu ambazo nampa mke wangu. Na ndio maana leo nikaamua nimshirikishe mke wangu, nataka kuoa mke wa pili. Kosa langu ni moja tu, sijakupa taarifa mapema. Nachokuomba Shati, naomba nioe mke wa pili ili na mimi nijifariji, kwa sababu huyu mke wangu simfaidi kwa chochote.
Jamani, kwani ni wapi mimi namkosea mume wangu? Ina maana mimi simfurahishi au? Wakati nina uhakika 100% hajawahi kufanya tendo la ndoa na mimi. Hapa ndo naamini maneno ya watu wanaosema kwamba ndoa ni ndoano na ndoa kifungo. Hakika nipo kifungoni na sijui nimshirikishe nani.
Oh, ah, Ashura, Ashura huyo, Ashura, Ashura huyo. Uswahilini kuna vituko ae, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura wanamwita Ashura huyo, Ashura Kiuno, Ashura, Ashura Kiuno, Ashura huyo, Ashura Kiuno. Uswahilini kuna vituko ae, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura Kiuno,